Ameanza, unajua wachezaji wanatofautiana. Kuna ambaye kiwango chake kinaweza kikabaki pale pale kama Jean Charles Ahoua. Kuna ambaye anakuja kiwango kimeongezeka zaidi. Alafu kuna ambaye kiwango chake kinaanzia chini. Kwa hiyo Mpanzu ameanzia level ya chini lakini anapanda taratibu. Sasa huyu Mpanzu ambaye bado hajafikia kiwango chake leo ndo ametoa assist moja. Kwa hiyo anavyozidi kuimarika, anavyozidi kupata muda wa kucheza, fitness ikaimarika, atakuja kufanya bala. Na huu ndio msimu wa Mpanzu, kumbukeni niliwaambia, kwa sababu msimu uliopita aliingia katikati. Msimu huu tumeanza naye kwenye nawaitu. Maana yake ni kwamba msimu huu Mpanzu ana muda mwingi wa kutosha wa kufanya balaa kubwa kweli kweli.
Msemaji, tumeshuhudia pia Morris Abraham akipata nafasi.
Morris Abraham, toto anajua mpira yule nyinyi. Sishangae kwa nini alikwenda Ulaya. Nakwambia, na wazungu wanamlilia mpaka leo. Morris Abraham ana kiwango cha hali ya juu sana. Dakika chache ambazo amepata hii leo, umemwona eh? Ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana hii leo. Ukiwasha taa katikati ya interview, hao wenzako tayari wanakuwasha set light. Kwa hiyo unanibabua. Kwa hiyo Morris Abraham dakika ambazo amezipata hii leo ameonyesha utofauti mkubwa sana. Ameonyesha uwezo wa kiwango cha hali ya juu. Namna ambavyo anapokea mali, anaondoka na namna ambavyo anafika kwenye final third ya mpinzani kwa haraka sana. Angalia rebound karibia mbili. Rebound ya Soa wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Rebound ya Neo Maema wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Maana yake ni kwamba ana sprint kwa haraka sana. Yaani yuko mbele ya wakati, mbele mbele yao Morris Abraham. Na akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza atakuja kuwa mchezaji tishio sana. Mimi niseme tu namuona Morris Abraham for Ballon d'Or.
Morris Abraham for
Ballon d'Or.
Kwa mashindano yajayo ama tuzo zijazo bila shaka. Kwa tuzo zijazo.
Msimu unaokuja, msimu huu tunaoanza huu, namuona kabisa anakwenda kunyang'anyana na Ousmane Dembele.
Kwa pira biriani iliyopigwa leo, tutarajie kuona wazawa sasa wakiachua timu moja kwa moja ama kuna kocha mwingine wa kigeni kutoka nje?
Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na tupo ukingoni kabisa. Very soon baada ya mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Gaborone United, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema mwelekeo wetu ni upi kwenye benchi la ufundi. Na kwenye kutafuta kocha tunakotafuta hatuangalii kabila la mtu. Kama wewe ni kocha mzuri mwenye viwango vinavyotakiwa na Simba, tuna imani na wewe na ubora wako, Simba tutakuajiri. Haijalishi umetokea wapi. Kwa wewe kama una kocha, mwambie alete maombi yake, tuje tuyapitie, tukiridhika naye tunampa kazi Simba Sports Club. Tunachokiangalia ni ubora wa mtu, kwa sababu Simba yetu inahitaji mafanikio makubwa, hivyo lazima tupate kocha mkubwa.
Na miongoni mwa makocha hawa Gamondi pia ni miongoni mwa majina ambayo yapo pale Simba.
Gamondi ni mwajiriwa wa Singida Black Stars. Nisingependa kumzungumzia mwajiriwa wa timu nyingine. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutafuta kocha bora. Kwa hiyo akiwa bora yoyote yule, Simba tutafanya mazungumzo naye ili aje kuinoa klabu yetu.
Sawa.
Mmeridhika?
Nimeridhika.
Niko huru kuondoka.
Safari njema.
Maridadi. Wanangu, fresh kubwa sana. Ameonyesha uwezo wa kiwango cha hali ya juu. Namna ambavyo anapokea mali, anaondoka na namna ambavyo anafika kwenye final third ya mpinzani kwa haraka sana. Angalia rebound karibia mbili. Rebound ya Soa wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Rebound ya Neo Maema wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Maana yake ni kwamba ana sprint kwa haraka sana. Yaani yuko mbele ya wakati, mbele mbele yao Morris Abraham. Na akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza atakuja kuwa mchezaji tishio sana. Mimi niseme tu namuona Morris Abraham for Ballon d'Or.
Morris Abraham for
Ballon d'Or.
Kwa mashindano yajayo ama tuzo zijazo bila shaka. Kwa tuzo zijazo.
Msimu unaokuja, msimu huu tunaoanza huu, namuona kabisa anakwenda kunyang'anyana na Ousmane Dembele.
Kwa pira biriani iliyopigwa leo, tutarajie kuona wazawa sasa wakiachua timu moja kwa moja ama kuna kocha mwingine wa kigeni kutoka nje?
Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na tupo ukingoni kabisa. Very soon baada ya mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Gaborone United, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema mwelekeo wetu ni upi kwenye benchi la ufundi. Na kwenye kutafuta kocha tunakotafuta hatuangalii kabila la mtu. Kama wewe ni kocha mzuri mwenye viwango vinavyotakiwa na Simba, tuna imani na wewe na ubora wako, Simba tutakuajiri. Haijalishi umetokea wapi. Kwa wewe kama una kocha, mwambie alete maombi yake, tuje tuyapitie, tukiridhika naye tunampa kazi Simba Sports Club. Tunachokiangalia ni ubora wa mtu, kwa sababu Simba yetu inahitaji mafanikio makubwa, hivyo lazima tupate kocha mkubwa.
Na miongoni mwa makocha hawa Gamondi pia ni miongoni mwa majina ambayo yapo pale Simba.
Gamondi ni mwajiriwa wa Singida Black Stars. Nisingependa kumzungumzia mwajiriwa wa timu nyingine, lakini nachoweza kusema ni kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutafuta kocha bora. Kwa hiyo akiwa bora yoyote yule, Simba tutafanya mazungumzo naye ili aje kuinoa klabu yetu.
Sawa.
Mmeridhika?
Nimeridhika.
Niko huru kuondoka.
Safari njema.
Maridadi. Wanangu fresh.